Mnasikia sasa hivi kuna ugomvi, kuna vita kubwa kati ya Israel na Hamas kule Jerusalem, ukanda wa Gaza. Na unasikia kuna Wanaisraeli ambao walitekwa nyara na kundi la Hamas. Waliwateka nyara wakaenda wakawaficha. Waliteka akina mama, wameteka watoto na wameteka na watu wazima. Sasa Israeli wanapambana, wanasema wanataka kuwakomboa wale watu wao waliotekwa nyara, kwa sababu wako mikononi mwa watu ambao ni maadui zao. Tunawaombea ile vita iishe kwa amani. Pande zote mbili waache vita, wamwangalie uso wa Yesu Kristo, waache vita. Tunawatakia mema, waishi kwa amani, kila mmoja akimheshimu mwenzake, kila mmoja akimwombea mwenzake, kila mmoja akimtakia mwenzake kila laheri. Na Yesu Kristo alipotukuta na sisi tumetekwa nyara na adui shetani, akatutoa kule gizani, akatuingiza kwenye nuru yake. Kwa sababu kugizani alipotukuta kulikuwa na mambo ya dhambi, kulikuwa na uovu, kulikuwa na makosa mengi tuliyokuwa tunafanya. Mambo ya dunia yalikuwa yamejaa gizani. Makosa, dhambi, maovu. Akatuleta kwenye nuru yake. Kwenye nuru yake kuna nini? Kuna kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inasema tuliendelea kudumu katika dhambi. Tuliendelea kutenda dhambi. Na katika kutenda dhambi huko tukawa wafu. Tukawa wafu. Kwa sababu tumejitenga na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu tumejitenga na kile ambacho Mungu, thamani ile ya kiroho ambayo Mungu aliingiza ndani ya mwanadamu, tumejitenga nayo. Na sasa anasema, nanyi mlipokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo zamani hizo tulikuwa tukienenda sawasawa na mapenzi ya adui shetani. Na Yesu Kristo alipokuja duniani, watu walimkataa. Walikataa kumpokea. Wakakataa kusikiliza neno lake. Na wakafanya ila, wakafanya njama. Walipokataa kusikiliza neno lake, wakapanga namna ya kumkamata, namna ya kumtesa, namna ya kumsulubisha na kumuua. Mwanadamu ambaye Yesu alikuja kwa nia ya kumkomboa ili aje arithi uzima wa milele kama mpango wa Mungu ulivyokuwa. Huyu mwanadamu ambaye amekuja kukombolewa, huyu mwanadamu ambaye amekuja kuokolewa, huyu mwanadamu ambaye ana mateso katika maisha yake, Yesu alipokuja kumkomboa, Mungu amemleta mwana wake wa pekee kuja kumkomboa mwanadamu. Huyu mwanadamu akamkataa. Na alipomkataa akapanga njama na ila za kumkamata ili ateswe, asulubiwe, afe, azikwe. Na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo njama zikapangwa. Waliomsaliti wakamsaliti. Tena aliyemsaliti alikuwa ni mtu aliyekuwa karibu naye, mwanafunzi wake, yuko karibu naye sana. Na kilichofanya amsaliti, fedha kidogo tu. Fedha. Ninasikia sasa hivi watu wanawasaliti wenzao kwa sababu ya fedha. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu serikali za mitaa, mwaka huu. Mwaka kesho serikali kuu. Uchaguzi wa rais na wabunge. Sasa kivumbi kimeanza. Kuna watu watawasaliti wenzao kwa fedha. Wapo watakaofanya usaliti kwa kununuliwa, kama Yuda alivyonunuliwa kwa kumsaliti Yesu Kristo. Wapo wanaosaliti wenzao kwa fedha. Wakati wa uchaguzi, kama sasa hivi tunavyoingia kwenye uchaguzi, watu watakuja kwenu, watataka muwasaliti wenzenu, msitende haki, lakini muingie kwenye usaliti na mtakubali kununuliwa kama bidhaa, kama sokoni wanavyonunua vitu. Mtu atanunuliwa kwa fedha. Utasikia mwanasiasa mmoja atakuja, anaenda mahali fulani, anatafuta kura.
Sio kula, kura, sio kula, kura. Naomba kura. Na ataanza kuwaambieni, jamani mnipigie kura. Alafu na nyie mnawaambia, unatuachaje? Nasikia mnauliza hivyo. Sasa unatuachaje? Unatuachaje maana yake atoe nini? Atoe fedha. Hatutendi haki. Baadaye tunawapata viongozi katika nchi ambao hawajui uongozi na hawajui kwamba hawajui uongozi, lakini kwa sababu ya rushwa wameingia kwenye uongozi. Kwa sababu ametoa rushwa. Kwa sababu na wewe ukakubali kusaliti haki na kuingia kwenye mtego wa rushwa. Mwaka huu na mwaka kesho tuliombee taifa la Tanzania. Rushwa hii iliyoanza ambayo tunaiona kwenye vitabu vya Biblia Takatifu kwamba kuna mtu aliyekubali kumsaliti Yesu Kristo, na akijua kwamba kwa kumsaliti Yesu Kristo, Yesu Kristo atasulubiwa msalabani, atateswa. Na ni mtu wa karibu naye sana, mwanafunzi wake, lakini akakubali mateso hayo yafanyike. Akikubali huyu mtu aliyekuja kuwakomboa wanadamu wote wapate wokovu, warithi uzima wa milele, akakubali kusaliti asulubiwe ili hawa watu wote wasiokolewe. Kwa hiyo na sisi kama taifa, kama kuna kiongozi anatafuta nafasi kwenye uongozi nchini na anakuja kwa rushwa, anakuja kwa kuwadanganya, anakuja kwa kununua haki yako, kataa, usikubali, kwa sababu utafanana na Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu Kristo. Wakamsaliti, akashikwa Yesu Kristo, akapigwa, akateswa, wakamgonga kwenye misumari na misumari huko msalabani. Mateso makubwa. Kule kwenye msalaba upande wake wa kulia na kushoto kuna vibaka wawili, moja kulia moja kushoto, vibaka wezi waliofanya makosa na uovu duniani. Mmoja akaanza kumdhihaki Yesu Kristo, anamuuliza, sasa wewe si ulikuwa unajifanya mwana wa Mungu? Eh? Si ulikuwa unasema wewe ni mwana wa Mungu na nguvu na mamlaka? Jiokoe hapa msalabani, tuokoe na sisi. Wewe si unajifanyaga wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe sasa. Lakini yule kibaka wa pili alitambua kwamba Yesu ana mamlaka na uwezo. Anamwambia Yesu pale atakapokuwepo kwenye kiti cha enzi, anaomba akae pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi leo tunaomba Bwana Yesu alipokuwa anasulubiwa siku ya Ijumaa, tuliomba pamoja naye. Wakati walipokuwa wanamsulubisha, akagongezwa misumari pale msalabani na damu yake ikachuruzika. Tuliomba pamoja naye, tukasema, Bwana, utakapokuwa kwenye kiti cha enzi, tunaomba tuwe pamoja na wewe. Walimsulubisha, akafa na akazikwa. Alizikwa kaburini kama tunavyozika watu wengine makaburini, lakini yeye kaburi lake lilikuwa la tofauti. Waliweka jiwe kubwa ambalo haliwezi kuviringishwa na mwanadamu, jiwe kubwa ambalo mwanadamu waye yote hawezi kuliviringisha na kulitoa. Wakaona jiwe peke yake haitoshi, wakatafuta maaskari wenye uwezo na utaalamu kulinda lile kaburi. Kaburi la Yesu lililindwa kulivyo mnavyoona rais wa nchi anavyolindwa. Siku hizi tunalinda marais akiwa hai. Rais yuko ni mzima, ana afya zake, hana mafua, hana korona, lakini analindwa. Yesu alilindwa kaburini, amekufa, yuko kule kaburini, lakini hili kaburi linalindwa na maaskari wako hapa nje kwa nguvu zao zote na kwa uwezo wao wote, wakaamua kulinda kaburi.